Serikali wilayani Bukombe mkoani Geita imekemea vitendo vya wanasiasa kuendekeza makundi huku wakijua kuwa wakati wa kampeni za uchaguzi zimekwisha tangu Oktoba 28 mwaka 2020. Mkuu wa wilaya ya Bukombe Said Nkumba amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani humo pamoja na wanasiasa kutoendekeza makundi, badala yake viongozi hao watekeleze ilani ya CCM. Nkumba amesema hayo jana wakati akizungumza kwenye sherehe ya kukaribisha mwaka mpya Januari mosi, hafla iliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Bukombe na waziri wa madini Doto Biteko iliyofanyika nyumbani kwake kata ya Bulangwa na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali pamoja na wananchi wa wilaya hiyo kwa ujumla.
Kuna watu wengine chaguzi zikiisha wao hawamalizi uchaguzi, wanaendelea kutembea nao, aidha kwa sababu aliyekuwa anamtaka pengine hakushinda au yeye mwenyewe hakushinda. Kwamba kila mmoja sasa ahakikishe tunafungua mwaka, tunaanza mwaka 2021, tufungue mioyo yetu, tuanze upya katika kila jambo, tusameheane. Maana kwa ujumla viongozi watakuwa aidha mmoja tu katika kila nafasi. Kama kuna nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri atakuwa mmoja, hawezi wakawa wawili. Kwa hiyo haya mambo yamekwisha, sasa tuchape kazi. Mtu mwenye nongwa haendelei hata siku moja. Maana unakuwa wewe una matatizo kichwani, ukiwa unawaza nongwa dhidi ya mtu mwingine, hata shughuli zako za maendeleo hazitakuwepo. Maana wewe siku zote unawaza ajali za wenzio. Mungu hataweza kukusamehe wewe.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya amesema kuwa kwa upande wa elimu, wilaya ya Bukombe inaongoza kwa ufaulu mzuri katika mkoa mzima wa Geita na kutaja kuwa zaidi ya wanafunzi 5,000 wamefaulu kujiunga na kidato cha kwanza na kutumia mwanya huo kuwataka wazazi na walezi kuhakikisha kuwa wanawapeleka shuleni watoto hao.
Ni miaka karibu miwili mfululizo wilaya ya Bukombe inaendelea kushika nafasi ya kwanza kwenye mtihani wa darasa la saba kwenye mkoa wa Geita. Unapofaulisha wanafunzi wengi, maana yake lazima uwe una maandalizi mazuri kwa wanafunzi kwenda kwenye shule za sekondari. Naomba nitumie nafasi hii kusema wazi kwamba kutokana na mshikamano mkubwa ambao unaoendelea, sisi kama kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi tumefanya ziara kata zote kuhakikisha kila mwanafunzi aliyefaulu anakwenda kidato cha kwanza, na tumejipanga vizuri kwenye jambo hili.
Hata hivyo, naye mbunge wa jimbo la Bukombe Doto Biteko akizungumza kwenye hafla hiyo amesema kwamba hizo ni juhudi zinazotokana na umoja, mshikamano walionao viongozi wa wilaya hiyo, kwamba ndio sababu kubwa iliyowafanya waongoze kimkoa kwa upande wa elimu.
Kwenye elimu tunaongoza mkoa mzima wa Geita. Hatushindani sisi na Chato sijui wapi, sisi tunashindana na mahali mashauri makubwa. Dar es Salaam tunashindana nao, na Arusha tunashindana na hao. Hawa hai wanatupigia makofi mara nyingi. Mwaka huu tu wametutangulia kidogo. Watoto wetu wamefaulu sana, tumekuwa wa kwanza miaka mitatu huu wa nne mfululizo. Wilaya hii ndio wilaya inayoongoza mkoa wa Geita. Tukienda kwenye vikao vya mkoani, mimi na mkuu wa wilaya, hata tukiwa tunasimama tunaonekana watu walioshiba, kwa sababu heshima hiyo tunaipata kwa sababu tuna umoja.